So guys, mko aje? Hebu tazama hii video alafu ndio tuongee. Hebu itazame kwa makini na usikize huyu msichana anasema aje.
Hawa watu wako na roho mbaya, wamemuua, wamemuua yule kadama, wamemfungia kwa rumu, wamemshika wakamfungia kwa rumu, wakamuua, wamemdungadunga visu, wamemuua yule kadama mwenye akalala na mtoto wa miaka 12, wamemuua, wamemuua, wamemdungadunga visu, mimi nikiona, wamemuua, wamemuua. I don't know if I'm next. Wamemuua. Aki Mungu tusaidie, Mungu tusaidie.
So guys, nataka tuongelelee video ya huyu msichana mwenye umesikia hapo, mwenye mumeona. Huyu msichana kwa TikTok anajiita Mimi Masi. Mimi Masi. Ukienda kwa TikTok Mimi Masi utamsearch. Mimi Masi ako kazi Gulf, anafanya kazi Gulf. Lakini cha ajabu ni kuwa video zake huwa zinaogopesha. Sijui ni kama yeye ameshirikiana na Waarabu kuuza wasichana wenzake ama ni vipi. Nisikize kwa makini. Ukitaka kujua kama mi naongea ukweli, huyu Mimi Masi kuna vitu zenye anaendesha na hao Waarabu. Ukiangalia hiyo video amelala na anasema wamemuua, ameona kabisa. Yaani yeye ameona bosi wake ama wa Waarabu wakiua huyo msichana. Yule msichana alikuwa anasemekana alikuwa anafundisha mtoto mdogo wa Mwarabu tabia mbaya. Nafikiri hiyo video hakuna mtu mwenye hajakutana nayo. Na ijulikani huyo msichana alikuwa Mkenya ama Mganda, lakini alikuwa mweusi. Haijulikani alikuwa kabila gani. Alikuwa ni Mkenya, alikuwa ni Mwafrika. So guys, mimi niko na swali kwa huyu Mimi Masi. Mimi Masi ni kama yeye anashirikiana na hao mabosi kuua wasichana wenzake. Kwa sababu gani? Ukifuatilia video za Mimi Masi huko nyuma, zifuatilie. Mimi nakwambia search Mimi Masi TikTok, utaona kuna mahali aliposti huyu msichana, picha yake nitaweka hapo, mtaona. Huyo msichana sijui yeye alichukua hiyo video akiwa wapi. Huyo msichana video yeye ndio aliposti huyo msichana kama ameanguka kutoka kwa ghorofa juu akaanguka chini, alafu alikuwa anageuzwa. Huyo msichana hakujulikana ni Mkenya ama alikuwa ni kabila gani. Yeye alikuwa anageuzwa geuzwa, huyo msichana alianguka kutoka juu na akakufa hapo kwa hapo. Hakuongea, alikufa hapo kwa hapo. Alikuwa anaosha sijui ukuta juu, akatereza akaanguka. Mimi Masi ndio alichukua hiyo video na akapost. Mimi Masi akakuja akasema anataka, bosi wake amemwambia anataka kidney. Kwa hivyo atauza kidney yake sijui milioni ngapi, sijui elfu ngapi, sijui ilikuwa 25, 25,000 rial pesa ya Saudi Arabia, ama ilikuwa pesa ngapi? Karibu milioni, ilikuwa karibu milioni 5 ya Kenya. Aya, akatangaza hiyo, akatangaza. Baadaye akakuja akatangaza akasema mwenye anataka kutoa kidney mfuate inbox aende amuoneshe pahali atatoa kidney. Mimi Masi sijui huyu msichana, wacheni niwaambie wadau, shikeni maneno yangu. Kuna watu wako hii Gulf, mtu alikuja kama shagala kabisa, lakini anatoanga wenzake sandaka. Aminini mimi nimekuwa na makesi mingi na nimekuwa nasikiza wasichana wengi, na hii kitu nasema ni true. Mimi hakuna kitu nasemanga ya kubahatisha. Ukinifuatilia video zangu utaona mimi siongeangi vitu za kubahatisha, hii kitu ni ukweli. Huyu Mimi Masi ni kama yeye anatoa shagala wenzake sandaka. Manake alisema yeye mwenyewe anauzia bosi wake kidney. Na baadaye akasema ni kama amekosa hiyo kazi, sijui bosi wake amesema mwenye anataka. Alafu nyinyi mashagala mko kwake inbox mnataka kuuza kidney yenu. Watu wengine wako hii Gulf, wengine wanatoanga wenzao sacrifice. Kuna mama fulani, wacha nimuite msichana fulani, best yangu, Alishikana na kandama, na kushikana na kandama, huyo msichana alimpeleka mahali mbaya, ikabidi aingie maombi ile ya ndani ndio ajitoe huko kwenye alikuwa amejiweka. Sio kila mtu unaona TikTok, unaona YouTube, unaenda kucomment kwa video zake, unamfuata, unamwambia ni follow back, ni follow back. Hizo vitu zingine wachaneni nazo. Sasa mmoja ni huyu Mimi Mars huyu. Huyu anatoa watu kafara kabisa. Huyu anatoa watu kafara kabisa. Kwa sababu ukiangalia video zake, hakuna video ingine pia alirekodi akasema mimi nimekemboi, naomba mnikemboishe, natafuta mtu wa kunikemboisha na simuoni, akikimbia kwa barabara, kwa barabara tu. Kama vile mi naweza toka hapa kwa barabara nikakimbia nikarekodi video. So guys, epukana na watu kama hawa. Watu kama hawa, huyu aliona huyo msichana akiuliwa, alikuwa wapi? Mtazamaji wangu, hebu keti chini tufikirie. Weka mawazo yangu na we moja. Umeona pahali mtu anauliwa, na we utapata usingizi? Unaweza kupata usingizi ukimwona hata machozi? Hiyo si machozi, angalia macho yake amejipaka mafuta, mafuta inashini, sio ati kwa kuwa analia. Guys, tukue careful na vitu zingine. Alafu vitu zingine tunafanya kwa media pia zinaweza kutuangamiza, zinaweza kutuangusha. Huyu Mimi Mars huyu, chunganeni na ye. Kama mnataka nendeni kwa TikTok yake, mtaona amejiita Mimi Mars, Mimi Mars. Iko amejiita hivyo. Fuatilia tu video zake, utaona oh, sijui nauza kidney, nimeambiwa ninunue kidney, sijui amechinjwa, amechukuliwa akapelekwa sijui kwenye. Kuna ingine anasema walimchukua wakampeleka sijui kwenye yuko, wamemchukua yeye alikuwa wapi? Alikuwa wapi wakimchukua? Guys, tukue careful na vitu zingine. Huyu kama mimi, huyu mimi nimeanza kumuogopa kabisa. Utaingia inbox yake, atakuitisha namba, mtakuwa marafiki. Mwisho atakwambia Kemboi inaenda mahali fulani. Ukienda kidney yako inaenda na wewe unakufa na unasahaulika na unatupwa. Vitu zingine si za kukimbilia. Sasa wewe hebu niambie mtazamaji wangu, fikiria. Saa hii umeona mtu ameshikwa, amedungwa kisu na mabosi wako, amedungwa dungwa kisu. Wewe unaangalia, manake hiyo video akirekodi amesema amedungwa, mimi nikiona. Hebu fikiria, fikiria kwanza, amedungwa mimi nikiona. Na uniambie kama ni wewe unaweza kupata usingizi kwa hiyo nyumba, kwa hiyo boma, unaweza pata usingizi? Na ukimwona sahii ni usiku, ni usiku, hata ile taa anatumia ni ya simu, ni usiku. Guys, tukueni careful. Huyu Mini Mami huyu, hata siku moja atakuja kupatikana yeye ndio anatoa watu sacrifice huku. Yeye ndio anatoa watu sadaka huyu. Huyu msichana huyu, muogopeni. Si watu wote mnaona TikTok, oh, mna comment ni follow back guys, ni follow back. Wachana na mambo ya kufollow back. Wacha wewe mwenyewe ufollow wale wanakufollow, wale wasiokufollow wachana nao. Hii unaona hii huyu nimemlinganisha na msichana. Kuna msichana rafiki yangu alinipatia story nikasikia kulia. Ikabidi tutafute mtu mwenye mwalimu wa kusoma. Tulitafuta mpaka pastor akashindwa na kumuombea. Akiwa hapa hapa pastor akashindwa na kumuombea. Tukatafuta mwalimu, wale walimu wa kusomea Qurani, wale walimu. Huo mwalimu ndio alimsomea Qurani, hizo vitu zikaenda. Guys, be careful na mwenye uko karibu na yeye. Be careful na mwenye unaita friend wako. Sio wote friend huku, si wote rafiki. Chungeni tena chungeni sana. Mimi nawaambia kama utatazama hii video yangu, share na mwenzako. Kuna watu mtu amekuja kama shagala, lakini yeye nia yake ni kutoa sacrifice. Si kila mtu amekuja tu kufanya kazi ya ndani kama mimi na wewe. Si wote. Kama huyu mimi ukitaka fuatilia video zake, fuatilia video zake kutoka juu mpaka chini. Utaona wewe ni yeye ni wa visanga tu. Mara ameposti mtu ameanguka, mara ameposti anaomba kidney, anataka sijui boss wake amemwambia hataki kidney, sasa anataka roho yake, vitu kama hizo. Huyo ni mtu mwenye ako na mashetani huyu. Ni mtu mwenye ako na mashetani. Kwa hivyo guys, mimi sina mengi na sitaki kuongea mengi. Be careful na yule unaita friend wako ukiwa hii Gulf. Kuenda ukiombaomba namba, tafadhali naomba namba yako tutakuwa tuna chat, naomba namba yako tutakuwa tuna chat. Wacha. Huwezi jua huyo mtu anataka namba yako akufanyie nini. Wacha kuomba namba, wacha kupeana namba zako. Ulikuja Gulf peke yako, urudi Kenya peke yako. Kwa hivyo guys, Mi nawapenda, nawapenda sana. Continue to subscribe to my channel guys, to turn 2K. Thank you, thank you guys, bye.